Mtazamaji wa J19 TV, shukrani sana kwa kuendelea kuitazama channel yetu bora kwa ajili ya michezo, na kama bado hujasubscribe unaweza kusubscribe ili kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo. Na wakati dirisha dogo ligi kuu Tanzania bara limefunguliwa, moja ya story ambayo sasa hivi zinaendelea ni kuhusiana na usajili, na imekuwa ni story ambayo kwa namna moja au nyingine inakuwepo watu kama hawaelewi nini ambacho kinaendelea katika klabu ya Yanga, hasa katika swala la usajili wa chipukizi kabisa huyu wa Mtibwa. Lakini sasa beki chipukizi wa klabu ya Mtibwa Sugar amesaini rasmi dili la kutumikia klabu ya Yanga inayoonelewa na kocha mkuu Cedric Kaze. Jobu ambaye amekuwa chaguo la kwanza ndani ya Mtibwa Sugar, yeye maskani yake Tuliani kwa sasa ni mali ya Yanga. Nyota huyu amesaini dili ya miaka miwili kutumikia klabu ya Yanga ambayo inaongoza ligi kuu. Anaungana na nyota mwingine mzawa Bakari Mwamnyeto ambaye ni mzawa pamoja na Lamine Moro ambaye wote ni mabeki wakati ndani ya klabu ya Yanga. Nyota huyu kwa sasa yupo kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inayojiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya DR Congo kesho uwanja wa Mkapa. So tusubirie Young Africans kipi ambacho wataendelea kukifanya katika kusajili dirisha dogo la usajili. Tayari tunaona wameshaanza kumchukua kijana mwingine kutoka pale Mtibwa, lakini pia wote tunatambua ni timu ambayo iko katika mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo wanakutana nusu finali na Azam FC. Nini ambacho kinasubiriwa? Na bila shaka mashabiki wengi watakuwa wanasubiria pale watapokutana na Simba Sports katika fainali ya Mapinduzi Cup. Tusubirie leo nini ambacho kitajiri, na kikubwa zaidi endelea kuitazama J19 TV kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo kupitia J19 TV, na kama bado huja subscribe unaweza kusubscribe ili kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo. Karibu.